Ni mwenzetu Gloria Michael yuko nchini Russia na anatupa uzoefu wa uchakataji wa gesi ambapo uwekezaji katika teknolojia na rasilimali watu ni nyenzo muhimu katika uzalishaji wa nishati safi ambayo inatajwa kuwa mkombozi katika mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Tuungane na Gloria Michael kutoka nchini Russia.
Ghuba ya Yamal iliyoko kaskazini mwa nchi ya Russia ni moja ya eneo muhimu katika uzalishaji gesi asilia ambalo liligunduliwa na kampuni ya Gazprom kupitia tafiti zake. Hapa niko juu ya kisima katika ghuba ya Yamal kaskazini mwa nchi ya Russia. Kikubwa hapa ni uwekezaji katika teknolojia unavyotumika katika kuzidua gesi asilia. Katika utafiti wake, kampuni ya Gazprom iligundua hifadhi ya gesi asilia yenye mita za ujazo trilioni 20 katika eneo lote la ghuba ya Yamal na bahari ya Kara. Mradi huu unahusisha visima 770 na mpaka sasa tayari visima 700 vimekwisha chimbwa. Uendelezaji wa uwekezaji katika eneo la Bovanenkovo lililopo katika ghuba ya Yamal ulianza mwaka 2012 kwa kuwa na maeneo makuu matatu yanayohusisha uzalishaji gesi ikiwemo ujenzi wa visima, mitambo ya kuongozea shughuli pamoja na kutengeneza vifaa na mifumo ya ukaushaji, uhifadhi na usambazaji. Unachojionea nje hapa ni kiwanda cha kuchakata gesi. Tumetoka kwenye kisima ambapo gesi inaziduliwa. Katika eneo hili gesi ikifika hapa inapitia mchakato. Moja ya mchakato ni kutenganisha kemikali pamoja na maji pembeni na gesi. Kiwanda hichi namba moja kwa jina linavyoitwa kina uwezo wa kuchakata gesi cubic mita bilioni 30,000 kwa mwaka. Gloria Michael, TBC.
Naam, asante sana Gloria Michael, TBC kutoka nchini Russia.